Kwa majina anaitwa Dr. Jamily Yahaya Bishazo, ni kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Missenyi. Tuko hapa katika kata ya Gera siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2026. Ni katika mwendelezo wa zoezi la usajili wa walengwa wa bima ya afya kwa wote, hasa ni katika zile kaya ambazo ni kaya zenye mahitaji maalum au makundi maalum ambazo zimegharamikiwa na serikali. Ikumbukwe kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa kiasi cha fedha milioni 240 kwa ajili ya kuzihudumia zile kaya ambazo hazina uwezo, ambazo kaya hizi ni zile za makundi maalum kama walemavu, watu maskini ambao hawataweza kugharamikia ile bima ya afya kwa wote. Na ikumbuke kuwa katika bima ya afya kwa wote ni kiasi cha shilingi 150,000 ambayo inagharamikia kaya isiyozidi watu 6, na gharama hizi zinachukua kipindi cha mwaka mzima. Watu hawa watakuwa wanapata matibabu katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya katika ngazi mbalimbali, hususan katika halmashauri pamoja na ngazi ya mkoa, na watu wataweza kupata huduma ikiwepo ni huduma za vipimo, huduma za matibabu kwa maana ya dawa, lakini huduma za matibabu kwa maana ya huduma za upasuaji mkubwa pamoja na upasuaji mdogo. Sasa katika kiasi cha shilingi milioni 250 ambazo tumepewa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia hizi kaya ambazo hazina uwezo maalum, tumeanza kutekeleza shughuli hii tangu tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu, mwaka 2026, na leo tunalenga sasa kuweza kusajili zaidi ya kaya 200 katika kata hii ya Gera. Kwa hiyo zoezi hili linaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na limeweza kuzinduliwa rasmi siku ya leo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Kanal Hamisi Maiga. Malengo yetu ni kufikia kaya 1898 ambazo zina idadi ya watu 8023 na mpaka sasa tumesajili watu 1870. Kama nilivyotangulia kusema kwamba limeanza tangu tarehe 27 mwezi wa pili, na zoezi hili linalenga watu wote, wale ambao ni katika makundi maalum, lakini pia wale watu ambao wana uwezo ambao wanaweza kujigharamikia. Milango sasa hivi tayari iko wazi. Ni kitendo cha kuwa na shilingi 150,000 na idadi ya wanakaya wako, unafika katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na unaweza kupata huduma hii ya kujisajili. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea na haliko Gera tu. Kwa maana kwa siku ya leo pia tunasajili katika kata za Bwanja, Kanyigo, Kashenye na maeneo mengine ya wilaya yetu kupitia wale watu ambao wamepata mafunzo ya kuweza kufanya zoezi hili la usajili. Lakini address au kwa maana ya kupata muunganiko ni kwamba ukifika katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya watakuunganisha na huyu mtu anayesajili na usajili unaendelea.